إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. نشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة وتركنا في البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن أصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. عباد الله، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب جهنم. أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. يقول عز وجل في محكم تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر وتممه بالخير. Watukufu katika imani, awali yote tupaswa kumshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetukutanisha kwa mara nyingine tena siku ya leo hii kuja kumkumbuka yeye na kumtukuza yeye, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Shukurani za dhati zimwendea Allah tabaraka wa taala aliyetukutanisha kwa mara nyingine tena. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shafii umma, kipenzi chetu, na yeye ndiye muombezi wetu wa siku ambayo nyuso zitakuwa nyeusi na baadhi ya nyuso zitakuwa zinatabasamu. Allah atujalie tuwe miongoni mwa nyuso zitakazotabasamu siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, nawahusia nyie pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wacha Mungu. Unwani yetu ya leo itazungumzia albaraka. Albaraka, ma huwa albaraka, na ni zipi asbabu za baraka? Baraka ni nini na zipi sababu zinazotupelekea sisi tukapata baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika imani, baraka huwa khairul ilahiyya, ni kheri au ni jambo zuri linalotoka kwa Allah tabaraka wa taala, imma fi ziada, ima linaongezea, au ibtidia, au likaanza kwako. Hili jambo la baraka ni jambo lote zuri linalotoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kukujia wewe, ima limekuja kuongezea ulichokuwa nacho, au ndio mwanzo wa Allah tabaraka wa taala anakupa hilo jambo zuri ambalo wewe ulikuwa huna, lakini Allah akakuteremshia kukupatia. Kwa hiyo baraka ni kheri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala Ndugu zangu katika imani, albarakatu kathira, baraka zipo nyingi sana ambazo tunazozipokea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini leo kwa ufupi tuangalie ni sababu zipi zitakazotupelekea sisi tukaweza kupata baraka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kuna baraka fil mali, kuna baraka katika mali, kuna baraka kwa watoto, kuna baraka kwa wake zako, kuna baraka kwa wazazi wako, na baraka nyingi zinazo ambazo Allah tabaraka wa taala atupatia sisi. Na kuna baraka katika elimu. Elimu pia ni baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu akiwa na elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu tayari anayo baraka, amebarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Una watoto ni baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Una mke mwenye kufanya ibada kumtii Allah ni baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa halumma jara, na zinginezo nyingi ambazo zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa leo baraka ya kwanza ambayo nataka tuangalie inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala, albaraka fi rizqi, ni baraka kutoka na nani? Na riziki. Hii inakuwa vipi ndugu zangu katika imani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau anna ahlul qura, walau anna ahlul qura, lau kwamba watu wa mji amanu, wameamini, wattaqau, na wakamcha Allah tabaraka wa taala, na wakamcha Allah tabaraka wa taala. Sababu moja hapo ya kutoka kupata baraka kwa Allah tabaraka wa taala ni attaqwa. Lau kwamba watu wameamini kisha wakamcha Allah tabaraka wa taala, la fatahna alaihim barakatin minas samaa, basi Mwenyezi Mungu angewafungulia baraka kutoka mbinguni, angewateremshia riziki kutoka mbinguni na ardhini. Minas samaa, Mwenyezi Mungu angeteremsha baraka kutoka mbinguni. Baraka kutoka mbinguni ni ipi? Arriziki, ni riziki nzuri nyingi yenye kujitosheleza. Ikiwa watu wa mji wakamwamini Allah na kisha wakawa wacha Mungu, wanamuogopa Allah tabaraka wa taala, basi Allah tabaraka wa taala angewateremshia baraka kutoka mbinguni, ambayo ni riziki nyingi yenye kuweza kuwatosheleza wao. Hii ni miongoni mwa sababu ya baraka. Attaqwa, kumcha Allah tabaraka wa taala ni sababu ya nini? Ya baraka kutoka kwa nani? Kutoka mbinguni kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia Mwenyezi Mungu anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumwogopa Allah, mwenye kumcha Allah atakufanyia njia yote ya kuweza kutoka, atakufanyia wepesi wa kutoka mahala ambapo alikuwa ni pazito kwako, basi Allah atakufanyia wepesi, utatoka na hilo jambo. Imeshindikana kwa sababu una jambo limekuzunguka, limekukaa rohoni, huna matokeo, huna pahala pa kutokea, lakini ukamwogopa, unamwogopa Allah tabaraka wa taala, yaj'al lahu makhraja, anakupa njia ya kutokea, anakufungulia njia ya kutokea mahala ambapo wewe ulikuwa hujui, lakini kitendo cha kumwogopa Allah tabaraka wa taala anakufungulia njia kuweza kutoka na hilo jambo zito ulilokuwa nalo limekukabili. Kwa hivyo kumcha Allah tabaraka wa taala ni sababu ya kufunguliwa riziki na ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kukufanyia matokeo ukapata kutoka mahali ambapo ulikuwa ni pazito. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kisha anaongezea Allah anakufungulia milango ya riziki pasina wewe kutarajia. Tumekuwa tukilia hali ngumu, tumekuwa tukilia hali ngumu, biashara haziendi, riziki zimekuwa ngumu, tabu, shughuli haziendi, mambo yamesimama, kuna mambo yametitinga mbele yetu, kuna kodi zinakuja, kuna school fees za watoto, kuna kadha wa kadha. Yote haya yako mbele yetu. Sasa ili kuweza kutokana huu uzito uliokuwa nao, Ni kumcha Allah tabaraka taala, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ufumbuzi wa kutokana ule uzito uliokuwa nao kwa yule mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Mwenye kutaka kuongezewa riziki na Allah, mwenye kutaka apate umri uliokuwa mzuri, katika hadithi ya Bukhari na Muslim hii, apate umri mzuri, falyasil lahu rahma, basi na aunge udugu. Lakini ukiwa na mali ukawatizama ndugu zako, wajomba zako, shangazi zako, jamaa zako, kile utakachokadiriwa na Allah tabaraka wa taala, kila mmoja ataomba dua nzuri, Allahumma kadha, ewe Allah mpe hivi, ewe Allah mfanyie hivi, ewe Allah kadha wa kadha. Yaatika albaraka minas samaa, zitakuja baraka nyingi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah amekufungulia mlango mmoja wa kheri, wewe ukafungua milango saba ya kheri. Allah amekufungulia mlango huu mmoja, wewe ukafungua milango saba au zaidi ya hiyo. Wallahi Allah hawezi kufunga, ataendelea kukufungulia tu, hata kama aje shetani, babu yake shetani aje kuombea uondokewe na riziki, haiwezi kafungika milango hiyo kamwe, kwa sababu tayari Allah tabaraka wa taala amekufungulia mlango mmoja wa riziki, na wewe ukafungua milango saba ya kuwasaidia jamaa zako, ndugu zako. Hata aje nani, tayari wewe uko katika ulinzi madhubuti mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hizi ni sababu za kupata baraka kwa Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikri ayatil karim wastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine la mwisho ni ad-dua, kuomba dua ni sababu ya kupata baraka na kufunguliwa milango ya riziki. An Umm Salama radhiyallahu anha qalat, Umm Salama anatuambia kana nabii sallallahu alaihi wasallam yaqulu idha salla fi subhi, Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake alikuwa akisema pindi pale anaposwali salati subhi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ewe Mola wangu hakika mimi nakuomba elimu yenye manufaa, elimu yenye manufaa, wa rizqan hasana, na riziki iliyokuwa nzuri. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan hasanan, na riziki iliyokuwa nzuri. Au wa fi riwaya Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan hasanan wa amalan mutaqabbala, ewe Allah kama mimi najinda na kuomba wewe unipe elimu yenye manufaa na riziki iliyokuwa nzuri, wa amalan mutaqabbala, na amali yenye kukubalika kwako. Haya ni maneno ya Mtume Allah rehma na amani juu yake. Kwa hivyo maisha yakiwa ni magumu, tumlilie Allah tabaraka wa taala, atatufungulia milango ya baraka kutoka mbinguni. Hizi ndio sababu kubwa tusilie maisha magumu, maisha magumu, hali ngumu, ile hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala ndiyo mwenye kufanya hali kutoka uzito zikaenda kwa kuwa nyepesi, kwenda kutoka kwenye uzito kwenda kuwa nyepesi, zipo kwenye mamlaka ya Allah tabaraka wa taala. Na wakumbusha kwa mara nyingine tena, sisi tuna sikukuu mbili, Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Eid al-Adha na Eid al-Fitr, hizi ndio sikukuu zetu sisi, ndio sikukuu zetu sisi. Sikukuu za Christmas na Pasaka ni sikukuu ambazo ibada za ndugu zetu katika Adamu ni ibada yao. Kwa hivyo ukishiriki na wewe utakuwa umeshiriki katika ibada ya watu wengine. Ukishiriki na wewe utakuwa umeshiriki katika ibada ya watu wengine. Mtume ametukataza katika namna hiyo, amesema man tashabbaha bilqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu basi yuko pamoja nao. Tunaona ni kawaida tu kama tunapopeana pongezi za mipira kwenye mitandao kadha wa kadha, lakini kwenye ibada huwa hatupongezani. Lakum dinukum waliya dini, wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Watabaki marafiki zetu kwenye biashara, kwenye miamala na nini na kadha, lakini tunapofika kwenye ibada Ila watu wanakwenda zao, wanakwenda msikitini na wanakwenda kwenye nyumba zao za ibada. Kwa hivyo tumche Allah katika hili, tuangalie sana watoto wetu na sisi wenyewe pia. Sikukuu zina mambo mengi sana, kisha kuna mwaka mpya unakuja pia vile vile, nalo pia tuwe makini sana, bado zote si katika sikukuu zetu. Tahadhari hii narudia tena, si katika mafundisho yetu, tusije na sisi tukawa tukafanana na hao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da din wansur abna al-muslimina fil Yaman wansur abna al-muslimina fi Falastin wansur abna al-muslimina fi Sham. Allahumma wahhid sufuf al-muslimina في المشارق الأرض ومغاربها وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فقهنا في ديننا وعلمنا مما جهلنا وذكرنا مما نسينا وذكرنا مما نسينا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فأقم الصلاة.